Bwana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, natumaini unajua kinachoendelea mitandaoni sasa hivi juu ya beef lile la Duma pamoja na Gabo, mpaka sasa hivi limefikia pabaya, maana semekana kwamba Gabo amemvamia Duma na kuna kitu ambacho kinachoendelea. Na hapa niko na Duma atuelezee zaidi kipi kilimpata mpaka kisababisha yeye na Gabo kutokea situation hii hapo. Duma, inakuwaje?
Bwana poa, inakuwaje mzee?
Tunasikia kuna tetesi kwamba Gabo amekuvamia na alihitaji kukupiga, ni kweli?
Ni vitu ambavyo vimetokea, lakini mimi binafsi singependa sana kuizungumzia kwa sababu kama ni vitu vya kipumbavu kwangu. Unajua this time niko busy na kazi zangu na project zangu. So yeah, ilitokea siku ya Jumatano I think. Ilikuwa kama saa 11 na dakika 5. Ilikuwa bahati nzuri nilikuwa ndani ya gari. Nilikuwa naongea na mwandishi wa script anaitwa Geoffrey Kanuti. Kuna vitu tulikuwa tunakagua kwenye laptop yangu hapo. So nikashangaa mtu from nowhere anakuja anapaki gari. Bahati nzuri gari yangu ilikuwa imelokiwa. Kwa hiyo anapiga gari yangu na kuanza kutukana matusi na kuuliza Duma yuko wapi, Duma yuko wapi. Nikashusha kioo cha upande wa Kanuti nikamuuliza vipi, akaanza kutukana matusi na akasema shuka tupigane, shuka tupigane. So nikauliza this is crazy. Inakuwaje? Tupigane kisa nini? Kisa anasema kuna interview ameona, kuna baadhi ya channel imeonyesha interview, tena ni teaser tu. Mimi naongea na yeye anaongea, ika editiwa kwa picha. Ndio hiyo problem, anataka tupigane, tugombane. So wewe unavyohisi kuna time ya kupigana siku hizi?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba tatizo ndio hilo mpaka kafikia hatua kwa wewe kukuvamia.
Yeah, yeye anasema tatizo ameona interview teaser, yani trailer ya interview kuna TV fulani. Mimi naongea na yeye anaongea. Na kwa nini akiongea zinakuwa picha zangu na kwa nini mimi nikiongea zinakuwa picha zake? Kwa hiyo mimi ni editor wa hiyo TV. So nikaona ni mtu ambaye labda ana matatizo yake binafsi, lakini kifupi mimi sina matatizo na Gabo na wala sihitaji na matatizo na Gabo. Kwa hiyo
Nasikia kwamba umechukua RB na unamtafuta ili umkamate, ni kweli?
nimechukua RB kwa defense. Mimi sina muda wa kumtafuta yeye, tafuta na serikali huko. Mimi sio kazi yangu kutafuta Gabo. Kwa hiyo kama kafanya kosa serikali itamtafuta. Mimi niko busy na mambo yangu. Yeah.
Na je, baada ya situation ile pale kutokea ulimtafuta ili mkae muongee muyamalize au ndo ulichukua hatua kwenda kuchukua RB moja kwa moja?
No, mimi sina time ya kumtafuta yeye. Yeye kama ana shida atanitafuta mimi, ndo akanikosea mimi. Mimi sijamkosea yeye. Yeye amenifuata sehemu ambayo nilikuwa nafanya shughuli zangu. Umeelewa vizuri? Ametoka huko alikotoka amenifuata mimi. So mimi I don't have time kumtafuta yeye. Yeah.
Na je, akikutafuta na akakuomba msamaha, mtakaa chini na mtamaliza?
Mpaka anipate sasa mimi niko busy mzee. Mimi na mambo mengi, hata Yesu amenipata huko, umeona unadhani niko wapi? Tegeta huko nimekuja, amenifumania nikamwambia nifuate huko. So sina time ya kukaa na vitu vingi, sijui kufikiria vitu vya kipumbavu kama hivi. Mimi na time ya kufanya kazi. Ndio maana hata kwenye mitandao leo nimeandika tushindane kwa kazi. Muda wa kupigana, kutukanana ni mambo ya kizamani hayo. Serikali inatutegemea, taifa linatutegemea, wananchi wanatutegemea sana. Na wana appreciate kile ambacho tunakifanya. So tumetambulika kwa kazi. Basi tuendelee kufanya kazi. Mambo ya ngumi tuachie wengine. Mimi sina time ya kupigana wala kumtukana mtu. So ndio maana alitukana, akitaka kupigana, mimi sijamgusa. Na amepasua hapo gari, akitaka kupiga kupasua kioo, amepasua hiyo chrome hapo juu ya gari. So mimi sina hiyo time mzee ya kupigana na mtu wala kugombana na mtu. Wakati kuna watu wakubwa wengi ambao wameuandaa msingi. So mimi siko tayari kuwadhalilisha wasanii wakubwa ambao wametangulia kuitengeneza hii game. Mimi nipo tayari kuwafurahisha na kuona kabisa tumezalisha vizazi vizuri ambazo vina respect na vinajua wanachokifanya na wanajituma kwenye kazi. So mimi najituma kwenye kazi, sijitumi kwenda kupigana wala kumtukana mtu. I don't have time.
Neno la mwisho kwa Gabo, na unamshauri nini baada ya hili tukio kutokea?
No, mimi namshauri afanye kazi, watu sigombane. Alafu yeye msanii mzuri. Unajua Gabo ana matuzo kibao. Ana matuzo, msanii mzuri. Muda wa kupigana umetoka wapi? Tushindane kufanya kazi, tufanye kazi. Yaani tufanye kazi. Tufanye kazi, serikali, jamhuri inatutegemea sana. So tunakaa muda gani kugombana? Siku hizi kuna maisha kugombana ndugu yangu kweli. Yaani hata watoto wangu, mimi na watoto wawili. Yeye na watoto. Watoto kama TV tuangalie baba zao tunapigana, tunakaa tuna akili kweli. So tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa tuelewi. Yeah. Gabo ni msanii mzuri sana na anajua kuigiza sana. Ana matuzo kibao karibu dunia nzima. Tanzania matuzo yote kachukua yeye. Kwa ni msanii mzuri. Mimi sifikiri hata siku moja kama angekuja kufanya kitu kama hichi. Umeelewa vizuri? Nilifikiria kuwa ni mtu ambaye angekaa na kufikiria ile nafasi alipata aikuze vipi. Kwa sababu kuleta ugomvi, kufanya chochote cha ajabu kitashusha brand yake na atapotea kwenye game. Asitegemee kujua kuigiza tu ndo kutamfanya endelee kuwa pale.
Muigizaji yeyote kama huna vitu vitatu ambavyo nakwambia sasa, nothing. Cha kwanza lazima uwe na juhudi zako binafsi. Cha pili nidhamu, heshima, mheshimu mkubwa na mdogo. Cha tatu lazima umshirikishe Mungu kwenye kila ambacho unakifanya. Sasa kuna hivi ambavyo amefanya, anataka kufanya, anavyoendelea kufanya, vitamfelisha. So mimi najua Gabo mwigizaji mzuri sana. So pe hai.
Duma na umsikia jinsi gani alivyoongea, jinsi ya yeye na msanii mwenzake Gabo Zigamba ugomvi ulivyotokea na kwa sababu gani umetokea hivyo, na tunajitahidi kumtafuta Gabo ili na yeye upande wake tujue nini kinachoendelea, kwa sababu gani ameamua kufanya kitendo hicho. Langu jina naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu wa madola yake mengi tu, lakini kumbuka Vodacom unakwambia yajayo yanafurahisha, ila kwetu huku tunakwambia Instagram ni bure. Pia Global TV tunakwambia yaliyomo yamo, yaliyokuwepo uvunguni sisi tunakuletea mpaka mlangoni. Tukutane humo.
رمضان رمضان يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك